Yes, watu wangu wa power. Hii kesi nimeona by the way, nani Lilian amepigia the mom, ameenda kumchukua, tumebaki hapa na Mwende. We are waiting for the mom. At least mimi napendanga peace. Kwa sababu inaona hii kesi they can solve it. Na kama Lilian amerecognize makosa na anasema mambo yake iendelee poa, unajua unaweza fungwa na uchungu ya mtu by the way, Mwende. Na that's why Lilian ako hapa na mimi naweza kuomba juu sioni ukiwa na roho mbaya sana and God will bless you for that. Ingekuwa ni mtu mwingine maybe hata angenichapa mimi, but because you are here and you are that kind hearted woman, forgive her. Mwambie kwa mdomo wako nimekusamea na umwachilie. Juu unajua kuna ile msamaha ya kusema nimekusamea, lakini kwa huyo mtu hujamsamea. Kama saa hii umesema nilikusamea, lakini najua ndani yako umemfunga. Juu ingekuwa hujamfunga Mwende, huwezi mwambia nikikupata mahali sitawahi kukusaidia. Huwezi mwambia hivyo.
Najua wewe Ruth, kuna kitu huelewi. Huyu mtu amenipitishia mateso mingi kabisa, amenipitishia mateso, lakini nimeteseka sana.
Usijali, I know.
Hata sitaki kukumbuka vile amenipitishia mateso mingi.
Uko na mtoto mmoja?
Eh, niko tu na mmoja, lakini nimepitia juu, sikuwa natarajia hivyo.
Sahii unaishi peke yako?
Eh, naishi peke yangu.
Sasa chenye tutafanya, your mama akikuja, mi naweza kukuadvise hivi Mwende na nikuombe. Nikwambie if they come, if your mother akikuja na kwambie usamee msichana wenu, msamee na at least mkue like venye mlikuwa mnaishi kitambo, like this is my sister, huu ni sister yangu. Venye kama wewe ulikuwa umemsaidia akakuja kwako, at least umsaidie, mkue yani hiyo amani idumu, mkue na hiyo amani pamoja.
Kama atakuja tusikizane ni sawa, ni sawa, lakini
Yeah, that's hiyo ndo ile maneno yenye tunataka sasa. If she comes, msikilizane, wewe msamee, life goes on. If utaki kurudi kwa huyo mwanaume ni sawa, ukirudi kwake ni sawa, hiyo mimi sitajudge. But now the decision is yours. Either kama unataka kurudi ama hutaki kurudi. Sasa hiyo decision hapo ni ya kwako, ni wewe utadecide.
Okay, sawa basi.
Hata ndo wao wamefika.
Haya mama,
Haya, tangu kwako.
Karibuni.
kwaje?
Niko poa.
Eh, nimekumiss.
Asante. Naendeleaje?
Naendelea poa, karibu.
Asante.
Karibuni, karibu kiti. Lilian, karibu kiti. Tusongeane hapa. Karibu sana mama. Kulikuwa na hawa wasichana hapa. Ni wewe mama yao?
Eh.
Oh, uko na wasichana warembo sana. Uko na wasichana turembo sana. Nimekuwa na wao hapa. Kuna kitu tulikuwa tunafanya na wakasema tukupigie ukuje.
Eh.
Ndio maana sasa Lilian amekuja kukuchukua at least tuongee kidogo. Sasa kuna makosa ilifanyika mahali baina yao wakiwa wawili, na wanasema wao wamekosana nao for karibia miaka 2 hawajakuwa wakionana. Maybe wewe unajua wanaishi pamoja lakini hawaishi pamoja.
Mm.
Sasa venye walikosana, walikosania bwana ya Mwende.
Mm.
Si ulikuwa unajua Lilian alienda kusalimia Mwende kwake?
Eh, nilikuwa najua anaenda kumsalimia.
Sasa Lilian alienda kwa Mwende, wakafanya maneno mzito yenye sijui kama hata itakuwa vizuri tukiongea na wewe hapa. Akalala na bwana ya Mwende. Na venye alilala na bwana ya Mwende, Mwende akawapata kwa kitanda.
Mm.
Na Mwende akakasirika, akatoka, akaenda kuishi maisha yake. Of which anasema sahii anasumbuka sana, huyo bwana angalii mtoto, afanyi anything, so yeye ile kazi kidogo anapata maybe hata ya kufulia watu manguo ndio anafanya, at least anapata kukeep ule mtoto.
Mm.
Lakini sasa after Lilian alifanya makosa hapa, sasa wamesema tukuite sasa ukuje uwareconcile kama mzazi. Penye Lilian alifanya makosa hapa, alijua alifanya makosa na akalala na bwana ya Mwende na hakutoka kwa nyumba, akaolewa na huyo bwana. Sasa Lilian, huyo bwana tena wamekosana, akatoka. Sasa alikuwa amekuja hapa akaniambia nimuitie Mwende.
Mi nakuanga na channel ya YouTube huko, hizi vitu za mitandao. So Lilian aliniona huko akanipigia simu akakuja anasema anataka Mwende amuombe msamaha. Sasa mimi hapa nimejaribu kuwashikanisha, wamekataa. Wamekataa kusameheana na ni msamaha walikuwa wanataka. Sasa wewe kama mama, mi niko side ya wote hapa, mimi siungi nani mkono juu Lilian amesema alifanya makosa na amekuja kuomba msamaha, lakini wamekosa kukubaliana. Sasa ni unisaidie kama mama, tuwasaidie at least wasameheane, waishi kama sister na sister mwingine.
Ni kweli lakini nauliza hivi. Sasa Mwende ni mkubwa, Lilian ni mdogo. Anamtafuta nini na anaona tu ni mtoto mdogo. Si angeacha tu
Eh, ni mtoto mdogo lakini amechukua bwana yake. Si bwana alikuwa bwana ya Mwende?
na hiyo bwana mwanaume, unajua mwanaume ni kawaida ya wanaume tuseme vizuri, wanaume ni kama sijui niseme nini, ndio wanaume anachakuanga kenye anaona tu, pengine aliona rangi ya Lilian ni mzuri, akaona rangi ya Mwende imekuwa mbaya, akaona achukue Lilian. Sasa akichukua Lilian, sasa hapa nitafanya nini? Si Mwende mwachie Lilian tu na Lilian waishi naye, ndio kama anataka boma wajenge boma na Mwende naye sijui atakuja bwana mwingine.
Mama, unajisikiza?
Najisikiza juu huyo ni mtoto alifanya nini juu ya kuwa ni mtoto.
Mtoto anichukulia bwana yangu.
Mtoto amechukua bwana ya Mwende, ameolewa na yeye.
Mtoto anajua
Ameolewa naye kukosa kuwa hakuwa anafikiria, anaona tu ni kawaida ya mwanaume. Akaona huyu ni mwanaume anaweza kumchukua, hakuwa anajua kama ni bwana yake, na yeye mwanaume na yeye alichukua, akaona Lilian ndio mrembo mzuri, akashindwa huyu akiona, wakati alikuwa anamuona alikuwa anaona yeye ni mrembo, urembo ya Mwende ikakosa, ikawa ya Lilian ndio mzuri, tuwache tu waishi na yeye.
Sasa wewe una hivyo ndo utawaunganisha.
Hiyo ndio taunganisha, na kama anaona amsamie tu.
Lilian hana makosa.
Unamaanisha unataka kumaanisha tukae mimi na Lilian na bwana mmoja, ama unamaanisha nimwachie ama nini?
Au kama nilimwacha na mimi sijai kujua na wewe huko niambia. Sasa hapo naweza kuambia
Nilijua mlikuwa kimoja.
hatukuwa kimoja, lakini
Ulikuwa
Kwani yeye
kwa sababu
umemtuma.
anampenda sana, anapenda huyu kuliko
alichukua bwana, kwa sababu alimchukua, wewe wachana na yeye, wewe wachana naye na umsamie tu.
Si ndio? Walikuwa hivi. Na hivyo tu ndio. Ama ulikuwa umemtuma akuwe anakufanyia kazi?
Si kumtuma wala ananifanyia kazi, lakini unajua mahali anakuja, akija mimi naonanga anasema, mimi naonanga akileta pesa naona pengine, akaniambia
Yaani kuwa anachukua pesa za bwanangu akule. Juu sielewi.
anafanya kazi.
anafanya kazi.
Hata saa hii ameniambia anafanya kazi, maybe anadanganya.
Na kwa sababu wakati alitoka shule alikuwa anaendelea na shule, akaniambia ametosheka na shule na ametafuta kazi amepata, anafanya kazi juu saa hii sijajua kama walifanya.
Mama, uko sure? Juu mimi nimeanza sikuelewi vizuri.
Kazi.
Uko sure hujui huyu alikuwa na bwana ya Mwende?
Sikujua, mimi sikujua.
Hukujua kabisa.
Sikujua kwa sababu wakati alichukua bwana kuja kuniambia ameoleka, ananiambia anafanya kazi. Naye Mwende naye kuja kuniambia ametoka kwa bwana, amenyang'anya bwana, ni sister yake, hakuja kuniambia. Unaona hiyo ndio shida. Sasa nimejulia hapa na njoo nimejulia hapa
Huyo mtoto wako alikwambia anafanya kazi gani?
Alikwambia anafanya kazi gani huyu Lilian?
huyu mimi aliniambia anafanya kazi kwa kampuni, sijui ni kampuni gani. Unajua mimi nimezeeka, sijui makampuni.
Lilian, mamako hajui kama ulikuwa na bwana ya Mwende?
Nilijua mnitakiangi ama nyinyi ndio wachawi wangu. Ndeni na huko hata sitaki. We ni mamangu.
Mimi ni mzazi wako kabisa, siko kuokota.
Ulinizaa ama uliniokota?
Wewe
Sasa kwa nini usolve case hivyo mama? Kwa nini sasa huyu amechukua bwana ya mwenyewe na then unamwambia eti kama ameona rangi ya huyu ndio imekuwa mzuri? Maana anafaa kuongea hivyo, si hata unafaa umkanye alifanya makosa.
hakufanya makosa, ndio mwanaume ndio ako na makosa, ndio alichagua hiyo rangi na alikuwa amechagua ile rangi mzuri mbeleni, akaona hiyo ingine ni rangi mzuri. Sasa mwanaume anajua wanaume wako nje na ndafu
Kwa nini yeye hakukatana? Anajua ameoa sister yake.
Hakuna cha wanaume hawananga adabu.
wanakuanga aje,
Najua mlikuwa kimoja. Ulijua bwana ya Mwende ako na pesa.
hatukuwa kimoja.
Na juu nani Lilian, enda chotanga hiyo pesa ukiniletea. Sasa mmefanya nini na hiyo
Beatrice, if I may ask, Mwende, mumelelewa na Lilian pamoja na mama yenu huyu?
Wa pamoja. Huyu mama akatoka akaenda kazi, akaniacha ushago na huyu mtoto.
Mhm. Mhm.
Natoka shule nakuja kumpikia, natoka shule ni mimi kila kitu, yani nikakuwa mzazi wake, nikakuwa kama mzazi, kama mama, na ni huyu alinifanyia hivyo.
Mhm. Mhm.
Na saa hii huyu mama ana nini, ana side na yeye. Ukanipea majukumu kitambo, na saa hii bado una nini hapa, alimchukulia bwana na una side na yeye. Surely, surely mom.
Sitai sio kusaiti na yeye, ni vile aliona ni bwana mzuri tu na yeye akaona ni bibi mzuri. Kwa hiyo muachie tu.
Amwachie bwana.
Na sasa kama ameona ni bwana mzuri na yeye aliamua kutoka, itawafanyaje?
Namwachia na ni huyu amechapakaa hivyo hadi ni matuta ako nayo. Ni nini ameniweza?
Acha Mwende, msianze kumpiga.
Ona vitu zenye ziko kwa kichwa. Hey,
Ni
Na your
hey.
kuchagua aliyapenda.
mama, ha?
Ni kuchagua tu alipenda kuchuka matunda, wacha niseme hivyo. Kwa sababu pesa ananiletea na ananiambia anafanya kazi, mimi naona ananiletea pesa mingi.
Ni kuchagua, alichagua akashuka matunda. Anakuleteanga pesa huyu.
Ananiletea pesa, mimi naona
Unasongwa, unanunua nguo, naona umeng'ara kung'ara.
ninang'ara, lakini unajua mimi naona anafanya kazi ananiletea pesa.
Lakini sasa umejua kwenye pesa zinatokanga, zinatoka kwa bwana ya Mwende.
Mimi sijuangi, ananiambia anafanya kazi. Sasa sikuwa najua kama inatoka kwa bwana.
Lakini sasa si umejua saa hii.
Eh, nimejua.
Na sasa unachukua action gani? Unamwambia tu endelee kukaa na bwana ya mwenyewe. Na saa hii hawako kimoja, amechapwa huyu, amechapwa, ametoka huko.
Sasa kama alioleka si achenge sa ndio. Amechapwa aje?
Amechapwa na huyo bwanake ametoka.
Hapo niambia amechapwa. Yeye ni achenge, yeye ni achenge, ni atengeneze boma.
Sasa atakwambia aje na ujui ameoleka. Aende atengeneze boma.
Ndio aliharibu boma ya mkata yake, aende atengeneze.
Ehe. Aende aendelee kukaa na huyo bwana atengeneze.
Aende aendelee kukaa naye.
Umesikia? Enda utengeneze boma yako ukae vizuri.
Na mimi naenda wapi?
Wewe utakaa tu mahali uko na mtoto wako.
So hata huna huruma ile ya mzazi hauna kabisa.
Hata onyeshi Lilian amefanya makosa.
Niko na huruma lakini nitafanya nini?
Auonyeshi Lilian baadhi alifanya makosa kwa nini?
So
Auonyeshi Lilian kabisa amekosa.
Yeye amekosa na ameona amekosa, hakuona kama amekosa, hakuona ni kama nimekosa. Kama angeona nimekosa hivyo angefanya. Yeye anatengeneza boma. Sasa akitaka kutengeneza boma sijui naye ataenda wapi.
Aenda atengeneze boma na bwana ya Mwende.
Na bwana mzee alishakuwa ni bwana yake.
mi niendelee kuteseka huko na mtoto, nyi muendelee kukula pesa.
Yeye analeta pesa akisema anafanya kazi. Unajua mimi najichukua nikijua nitakufanya kazi, sikujua kama na bwana.
Mi unajua hadi kitu yenye nashangaa ni wewe ni mama wa aina gani?
Ni mama tu mzazi ndio nilikubeba na mimba nikakusaa, nikabeba mwingine nikasaa.
Na mi huoni vile nilibeba huyu wangu.
Eh, mimi naona.
Alafu
Na unajua huyo baba, wewe unaletewa pesa kutoka kwa huyo mzee, unakula, lakini mtoto wake mwenye amezaa yeye, mwenye amezaa na Mwende amuangalii. Hapo napo unaona aje? Uendelee tu kuletewa pesa mtoto akiwa asomeshwi.
imagine
Hapana, huyu atajichunga tu, atajua venye atafanya. Mimi sijui kama hiyo pesa yeye mahali anatoa, kwa sababu hapo nieleza na atanieleza tu,
Lakini si
na sitamkanya, nitamkanya.
umejua anatoa kwa bwana. Sasa si umekataa kumkanya. Sasa ukimwambia enda achunge boma.
Nimemwambia achunge boma juu alishakuwa. Kwa nini alishakuwa hiyo boma? Si eti alishakuwa.
Lakini hapa tunaongelelea boma ya Mwende ambayo ilikuwa ya Mwende. Sasa ukiendelea kumuongeza mang'aa, ni wewe atakusumbua.
Nilikuwa namwambia sikatai. Mimi atanisumbua, yeye ndiye ataenda kujisumbua. Yeye ndiye atajisumbua.
wewe hata ndio unampeanga mang'aa na wewe ndio unamuonyesha. Kumaanisha sasa ataendelea hivyo kuchukua
Mbona simuonyeshi?
So that means
mabwana wenyewe. Kumaanisha hata wako angekuwa ameenda na yeye.
na atachukua mabwana za wengine na utamuitiwa akiwa amechoma. Kama huwezi mkanya, utamuitiwa akiwa amechoma.
Na sasa wewe, kwani unajua ungetaka kunitusi?
Kukutusi nini? Kwa nini umedecide na yeye? Kwa hiyo unasimama na yeye time yenye amechukua bwana wangu.
Hapana, sio kusimama na yeye.
So mimi nikiongea ukweli unasema na kutusi.
Sinaongea ukweli. Sinaongea ukweli. Ndio kwa sababu aliniambia kama ni wangu angekuwa ameenda na yeye.
Juu hivyo ndio umemuonyesha.
Si ni baba yake. Ataenda na baba yake.
So si hadi huyo wangu nikaa baba kwake.
Eh, nikaa baba kwake lakini yeye hakuona. Sijui alionaje.
Oh, yako ndio ataona.
Sijui alikuwa, sijui aliona aje.
Yako ndio ataona.
Wewe Lili aliona aje?
Lilian, uliona aje? Unaulizwa na mama.
Uliona aje? Naona nitanganya unafanya kazi.
Hakuna.
Unafanya kazi wapi? Na uniambie, hebu niambie vizuri.
Uliona aje sasa bwana ya wenyewe unaulizwa hivyo na mama?
Si niliona tu akiwa mhandsome.
Handsome.
We, haya.
And that shall never end. Niliona tu akiwa handsome.
Sasa si utaendelea na hiyo boma?
Handsome imeenda wapi saa hii uko huku nje?
Ndio umenyang'anya sister yako, si utaendelea naye?
Sasa na amechapwa.
Mimi nilikuwa naniita nikuje kusaidia aje?
Walikuwa ni yeye amesema uitwe. Mimi sijui amesema uitwe nini ifanyike. Ni yeye ameinsist, ita mama, ita mama. Hata Mwende alikuwa anataka uitwe. Mwende alikuwa anataka hii maneno ijulikane. Ni yeye ameinsist. Sasa mamako ndo huyu Lilian, mwambie venye ulikuwa unataka tu. Ni mimi nimekuwa nimemueleza. Maybe uko na another explanation yenye unaweza mpea, umwambie kwa nini ulikuwa unasema uitwe.
Hapana, mimi nilikuwa nataka aitwe atusaidie kureconcile na Mwende.
Anataka wa reconcile. Sasa wanataka uunganishe wakiwa wawili.
Saa
Na si ni masista kwa masista tu, njuu masista kukosana tu na wasameana. Wewe Mwende samea Lilian.
alafu nikimsamehe.
Yeye endelea na maisha na ile mtoto.
Tuendeleange kukutana pamoja akiwa tu na bwana yangu.
Akiwa kwa bwanake.
Si anasema alitoka. Sasa alitoka, mimi sijui alitoka akaenda wapi, juu hajakuja kwa boma.
Hakuna kutoka, ni vile tu wamenini, wamekosana kidogo, anarudi. Si handsome niko na pesa ziko.
Na si wewe umemwambia enda achunge boma.
Juu alitoka, aliingia kwa
Acha
Atengeneze boma.
boma ya bwana yake, ya bwana ya mwenyewe.
kujificha ficha.
Ndio nilimwambia aende achunge boma, juu aliingia kwa bwana ya mwenyewe. Boma ya mwenyewe. Kwa nini aliingia huko na anajua huko ni kwa sisa yake? Na mimi nilipeana huko kwanza aende achunge mtoto. Na sikujua kama achunge mtoto. Mimi najua anachunga mtoto, ndio nikiuliza mko wazima, tuko wazima.
We,
Mam, uko sure haujui?
Mimi sijui.
juu hata ushtuki.
Ashtuki.
Na sasa mnataka nini? Ni mambo makubwa, siwezi nikalia, lakini nalia kindani.
Kindani.
Unalia kidani.
Nalia kindani.
Kindani.
Lakini Lilian anafanya makosa, lakini unalia kidani.
Kindani.
Lilian hiyo makosa yake alifanya, tuseme tu ni kitoko, lakini kwa sababu watu hufanya
Ni kidogo.
Kidogo.
na yeye si anakubali alifanya makosa, aombe msamaha. Pengine maybe akiomba msamaha, anaomba msamaha kwa sababu ametoka huko, atarudi tena. Ndio nione anaenda wapi, juu hajawahi kuja nyumbani. Kama amefanya hiyo makosa, amefanya kitu wakati aliona na ameona amefanya makosa, yeye mwenyewe si angekuja aniambie, unajua mama, nilifanya hii, nilifanya hii na nikafanyika hii, sasa nimekuja nyumbani.
Mi hata najua.
Hakuja nyumbani, sasa nitafanyaje?
We, Mwende Lilian, wewe hapo ulikuwa na shida. Hao wengine wote ni wageni wetu. Hao ni wageni wetu tukiwa sisi wawili. Mwende amekataa kukusamea. Your mom amesema haukufanya makosa, uende uchunge boma. Sasa rudi kwa bwanako, enda uombe msamaha, umwambie kama ulimkosea ndo akuchape, omba msamaha, chunga boma venye mamako amesema.
Hapana, mimi sitaki kurudi huko.
Utaki kurudi aje sasa ni uliharibu boma ya Mwende?
Hapana, sitaki.
Utaki kurudi aje? Si ni kwako? Si uliache mama aende akae na bwanake.
Hapana.
Aende akae achunge boma.
Enda uchunge boma, mamako amesema hivyo.
Hapana, mimi huko sirudi tena.
Haurudi tena aje?
Sitaki kurudi huko.
Unarudi wapi? Unaenda kuchukua wa mwingine. Umetarget wapi saa hii?
Hapana. Hakuna mwingine anachukua, lakini huko sirudi.
Kusema kweli mimi nitawarelease. Mimi nitawaachilia. Watu wangu, kesi ndo hiyo. Niliwaambia mtu wa kwanza kunipigia alikuwa Lilian. Tumeita Mwende, hii kesi sielewi. Aya, ikaenda ikafika place tukaita the mom. Mama ndo huyu. Amesema huyu aende achunge boma yake, aendelee kukaa na bwanake. Now the thing is the good ile kitu ya yenye tunafaa kusemezana ukweli ni saa hii Mwende huyu akiacha bwana utamrudia? Hautarudi, si ndio? Sasa hapa hakuna solution watu wangu. Ingekuwa tunang'ang'ana huyu atoke Mwende arudi, Si mnajua hizo ndo vitu zenye huwa sana sana mimi hufanya. Tungeng'ang'ana tujue kama kuna mtu amerogwa tumuombee atoke. Hata kama amerogwa na tuombe atoke, it will not help. So ni wewe uende ujue, ukubaliane na bwanako, mkae chini, muendelee kusolve vitu zenu, mkae na amani.
Hapana.
Sasa tutafanya aje? Mwende. Unajua ni mimi nilikuwa nimekuita hapa. Mimi nitakurelease. Nitakurelease huyu mwingine Lilian na mam juu Lilian amesema amechapwa, hajui kwenye ataenda. Lilian, mam, mtajuana na Lilian. Si ni sawa sawa?